Weka mkono juu. Namna ya kufanikiwa na kustawi. Sema amina. Haleluya. Unajua kuna, acha nikwambie kitu. Mungu siku zote anakutakia mema. Mungu hapendi ukiona ukiwa na shida. Unapopeleka watoto wako shule na madeni, si mpango wa Mungu. Unapokuwa mgonjwa unapelekwa hospitali, si mpango wa Mungu. Yaani mpango wa Mungu ni usahau kama kuna kuwaga na hospitali. Sema amina. Mpango wa Mungu ni usahau kama kuna madeni. Kuna watu wanadaiwaga. Yaani ukisikia mtu akikwambia nadaiwa mpaka unashangaa. Hivi kuna kuwaga na kudaiwa? Maana Yesu alipokuwa kina Waisraeli aliwaambia ninyi hamtakopa lakini mtakopesha mataifa mengi. Sema amina. Hilo andiko lilifundishwa mwaka 2001 nikielekea na mbili, na mpaka leo sijai kudaiwa. Nataka nikuambukizie leo, kama una madeni Mungu akusaidie kuyalipa na usidaiwe tena.
Amen.
Inawezekana kabisa. Sema amina. Wale ambao ulikuwa unawaona unapiga kona ile, unapiga kona ile, ukikutana nao na wasalimia na ujasiri. Sema amina.
Amen.
Mungu aifanye vice versa. Nisikilize nikupe siri. Mungu hataki kuona ndoa yako ikiwa na shida, mnapigana, mnapiga, si mpango wa Mungu. Mungu hapendi kuona mkiachana. Mungu hapendi kuona watoto wako wakipata shida ya kutokuwa na akili shuleni. Mungu hapendi kuona ukipanda mavuno ukose kuvuna, si mpango wa Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Mpango wa Mungu ni ufanikiwe na ustawi, iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni watoto, ufanikiwe.
Amen.
Yaani mafanikio unayaweka katika kila eneo. Tunapozungumzia mafanikio, usiangalie tu pesa. Kuna ndoa lakini haijafanikiwa. Kuna watu wamezaa lakini watoto wao hawajafanikiwa. Umeshaisikia mpaka mtu anasema sijui kwa nini Mungu alinifanya hivi. Watoto wengine ni malaya, wengine ni malesbian, wengine ni mashoga, wengine ni wa madawa kulevya. Yaani hana mtoto wa maana katika familia yake. Na si mpango wa Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa bahati mbaya sana siku hizi kuna watu, nitakuja kuongea mambo siku nyingine, acha nisiseme hata. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpango wa Mungu siku zote ni ufaulu. Ndio maana Mungu alipomuumba Adam, Mungu hakutamka laana hata siku moja. Alisema, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 kwenda pale 24, anasema alipomaliza kuumba wanadamu akawabarikia, akawaambia wazao wakaongezeke. Unajua mimi nasikia watu wakisemaga ati lile tunda wa binadamu alikula ni mtu alitembea na mwanamke. Hapana, Mungu hawezi kukupatia mkate hapa kwambia usile. Huyo sio Mungu. Sema amina. Mke alipewa mke. Mungu alisema hawezi kaa peke yake, akamtengenezea mke. Wewe unaweza pewa mke umefunga naye ndoa alafu naambiwa usiende kitandani. Acha ujinga. Sema amina. Kwa hivyo ile si tunda alilokula Adamu, wewe tafuta Mungu atakufunulia. Sema amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na matunda mawili, ingawa moja alizungumziwi sana. Kulikuwa na tunda la uzima ambalo liliwekwa maskani ili mtu asije kala kaishi milele. Na kulikuwa na tunda la mabaya, mtu akila atakufa. Tumeelewana eh? Sema amina. Wangapi wanajua tunda la uzima ni nini? Tunda la uzima ni nini? Eh? Ni Yesu alikuwa amefichwa. Alisema ulai mwili wangu na kunywa, kwani wewe hujui? Hata kufa tena. Amefichwa akaja kufunuliwa nyakati zetu. Sema amina. Ukimkula unapata
Uzima.
Tumeelewana? Wangapi wamemkula Yesu? Haufi tena. Sema amina. Mwambie mwenzako kama umekula Yesu, umekula tunda la uzima.
Amen.
Askari waliondolewa akaachiliwa. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni ustawi, watoto wako wawe na akili. Anasema alipokuwa akiambia Waisraeli from nani, Deuteronomy from 28 28 from verse 1. Mimi sisomi hayo maandiko, sina time nayo, lakini hii ni yako, kaandike. Aliambia tu Waisraeli, mkisha nitii na kutunza maagizo yangu na kuyafanya, kitu ambacho kitakusaidia wewe, kitu ambacho kitafanya kwako, nitakubariki uingiapo na utokapo. Akasema mpaka uzao wa tumbo lako. Yaani maana yake tumbo lako halitazaa malaya, halitazaa mjambazi, halizai mchawi, halizai kahaba, halizai mtu wa mwimba, halizai maskini. Sema amina. Lakini leo tunazaa malaya, tunazaa Mashoga. Unaona mtoto wako anamtumia barua anakuambia mama, mimi nataka kuolewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tupige Yesu makofi mazuri kama ananisikiliza. Bwana asifiwe. Leo unazaa mtoto anakuwa kituko mpaka unasikia mama anaanza kulani mpaka watoto wake, anasema afadhali ningezaa mkate ningekunywa na chai. Maana mtoto amekusumbua mpaka unaona yani huyu mtoto nilizaa kazi gani? Sema amina. Mapenzi ya Mungu, ukizaa ufurahie watoto wako. Sema amina. Wakija mjini unasikia yani mpaka unaona wasichana wako wanakuja na kusurprise, wanakupeleka kwa showroom, wanakubaia gari, wanakujengea nyumba ya maana. Sema amina. Si useme amen. Kule kwetu wazazi wakiona mama yako anavaa sana na baba yako na anaishi maisha mazuri na amejengewa, wanamwambiaga siku hizi mama tunaona maisha yako ni mazuri. Anawaambiaga ni uzazi.
Ni hivyo.
Sema amina. Ni uzazi. Lakini kuna mwingine hajui kama alizaa ama ilikuwaje. Kwa hivyo unapoona hizo zote zinafanyika kwenye maisha ya watu, ni mpango wa shetani. Sema amina. Sio mpango wa Mungu. Ndio maana nikafundisha nikasema, kwa nini mtu azaliwe mara ya pili? Ili uzaliwe ununuliwe kutoka kwa dunia, ufanye kuwa raia mbinguni, uanze kufanikiwa.
Amen.
Sema amina. Lakini kufanikiwa haiji tu hivyo kirahisi. Lazima kanuni na masharti kuzingatiwa. Mungu alipopeleka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, alipoanza tu safari, aliwaambia si kwamba mtaenda na mkae na mkule tu, mkisikia na mkitii na kuyatunza yale ambayo nimewaambia, nitawabariki mpaka mataifa yote wakiwaangalia watajua ya kwamba mimi ni baba yenu, mimi ni Mungu wenu. Sema amina.
Amen.
Maana wataangalia mataifa yote wataona hakuna taifa kama hili. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunasoma kwenye kitabu cha Joshua chapter 1 from verse 7. Nataka mtu asome. Mungu anataka ufanikiwe. Mafanikio na ustawi ni vitu viwili tofauti. Mtu aliyefanikiwa unaweza ukamwona leo ana mafanikio, lakini kesho ukampata kwenye street yako kama chokora. Hana nyumba aliyokuwa nazo, hana magari aliyokuwa nayo, hana chochote. Lakini mtu ambaye amestawi, maana yake ni mtu aliyestawi, mtu aliyefanikiwa alafu akamea mizizi. Sema amina.
Amen.
Yaani huyu mtu hata akiondoka duniani, familia inafurahia ustawi wake. Sema amina.
Amen.
Hujai kusikia watu wakisema ukoo fulani ni ukoo matajiri? Yaani huu ukoo utajiri walionao si wao, lakini kuna mtu ambaye alianzisha ule utajiri, na kwa sababu alifanikiwa, alipoondoka duniani ule utajiri uliendelea na ukaendelea na ukaendelea. Sema amina. Watoto wanazaliwa, unaendelea. Wajukuu wanazaliwa, yaani ule utajiri hauishi, maana yake amestawi. Hivyo ndivyo Mungu anataka uwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba mali na urithi mtu hupata kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Sema amina. Wamama mupo? Wazee tupo? Sema amina. Ole wako Andrew, uondoke kwa hii dunia, uachie mtoto wako hauna hata shamba ya kumpa, ati ulikuwa mchungaji. Utafanya watoto wajilaumu kwa nini walizaliwa kwa mchungaji. Sema amina. Ndio maana nikaambia wapendwa jana, wasipojua namna ya kukutunza na kukulisha, wamake sure maisha yako yamekuwa sawa, ili wewe watengenezee watoto wako future, wao wenyewe hawezi wakabarikiwa. Si tumeelewana? Eh? Mungu hakufanya wachungaji wakuwe maskini. Unajua kuna watu wakiona mchungaji amevaa nguo nzuri, atukivaa ukiendesha gari ya kifahari, ukiwa nyumbani unasikia zile sadaka zetu ndio amejenga. Ulikuwa unataka atumie sadaka za nani? Kama mwenzako ulikuwa unataka atumie gani? Unataka mchungaji wako akae kama mganga ndio atakuwa mchungaji? Sema amina.
Amen.
Hata waganga wa siku hizi wameendelea, wanajenga. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka uwe na ustawi. Hebu soma tusikie, mtu wa Mungu. Sasa kanuni ya kwanza ni hii, tutaenda kuisikiliza.
Tasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Yoshua chapter 1 verse 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Sikiliza, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto,
Anamwambia usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto,
upate kufanikiwa sana kila uendako.
upate kufanikiwa sana. Hajamwambia kufanikiwa mahali alipo, popote aendapo. Wherever you are, you will succeed in Jesus name.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Akasema popote uendako utafanikiwa. Kitu cha kwanza, Kanuni ya kwanza ya kufanikiwa na ustawi, lazima uwe ni mtu ambaye unamcha Mungu. Andika hivyo kwenye kitabu chako. Sema amina. Hiyo ndio kanuni ya kwanza kabisa ya mafanikio na kustawi. Tuseme amen. Bwana asifiwe. Huyu mtu anaitwa Joshua amepewa huduma na Mungu ambayo alipata kupitia mtumishi wake Musa. Musa amekufa, sasa ye anakabidhiwa huduma. Na hiyo huduma haiwezi kafanikiwa kama hakuna kanuni. Sema amina. Sasa Mungu anamwambia Musa, anamwambia Joshua, sasa umepata kazi na wewe ndio utakayepeleka hao watu katika nchi ya Kanani. Sema amina. Kitakachokusaidia ufanikiwe, Mungu anaweza kukuita kuwa mchungaji, anaweza kuita ukiwa mtume, anaweza kukuita ukiwa nabii, anaweza kukuita ukiwa mwinjilisti. Haimaanishi kwa sababu ameweka hiyo huduma ndani yako lazima ifanye kazi. It depends on you. Sema amina. Inategemea na wewe ambaye una huo mwito, namna ambavyo utakaa na Mungu. Sema amina. Kwa hiyo anamwambia kufanikiwa utafanikiwa, lakini hautafanikiwa tu, lazima, kwa sababu wakati Musa anamwachia Joshua huduma, anampa sheria ambazo Mungu alikuwa amemkabidhi. Anamwambia, mwanangu, nimekuachia hii huduma, na hii huduma ili ifanikiwe lazima, sema amina, utembee kulingana na hizi sheria ambazo nimepewa na Mungu. Na Mungu anakuja kumkumbusha tena Joshua, anamwambia zile sheria alizokupatia Musa mtumishi wangu, usiache kwenda kushoto wala kulia, ili upate kufanikiwa sana. Tena si kufanikiwa tu, kufanikiwa sana na ili ustawi. Sema amina. Bwana asifiwe. Mwambie wenzako hello. Sijui maji yameenda wapi leo. Tupige Yesu makofi mazuri tena. Nisikilize kwa makini. Katika maisha kila mtu ana vision yake ambayo amezaliwa ili aweze kuitimiza, au kuumbwa tu kawekwa duniani tu bila sababu. Kila mtu ana Mungu amemuumba kwa kusudi. Sema amina. Na ni vibaya sana ufe kabla hujatimiza lile kusudi Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kitu kile kitakusababisha ama kile kitakusaidia ufanikiwe kwa lile kusudi lolote Mungu ameweka ndani yako, lazima uwe ni mtu ambaye unatembea katika njia za Mungu. Yaani wewe ni mtiifu kwa Mungu, unatembea katika Mungu. Biblia inasema kwamba wale waliozaliwa na Mungu hawawezi wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hawawezi kutenda dhambi kwa sababu uzao wao unatokana na Mungu. Sema amina. DNA yao inatokana na Mungu, maana walizaliwa mara ya pili wakaitwa wana wa Mungu. Kama ulikuwa mtoto huku kwenu kuna koo gani? Nyaboche. Nyaboche ni ukoo ama ni jina la mtu? Sokoro ni jina la mtu ama ni la mzee? Kuna majina nasikiaga huko Nairobi ya Kisii, ukoo. Nataka yale ya ukoo. Ukoo wako ni gani? Ukoo wako ni unaitwaje? Sio mahali umezaliwa, ile jina linajumlisha familia yenu yote. Ukoo wako. Inaitwaje? Kama mimi naitwa Lekule, watu wa kwetu utasikia ukijiita ukikuta Avelino nasema Avelino Steven Lekule. Ukikuta fulani nasema fulani Dominic Lekule. Ile Lekule haiondoki. Hii inatambulisha kwamba wewe ni wa familia fulani. Kwa hivyo Mungu alikununua, ingawa bado utakuwa wa hiyo familia katika mwili, maana katika roho sasa umeshanunuliwa, hauko humo tena. Sema amina. Watakuwa wanakuita tu jina hilo, wewe ni wao, lakini katika ulimwengu wa roho hawana nguvu tena ya kukumiliki. Sema amina. Maana umeshavalishwa DNA ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu umezaliwa mara ya pili. Wewe ni mtoto wa nani sasa? Wa Mungu. Raia wa wapi? Wa mbinguni. Biblia inasema hapa duniani sisi ni wapitaji. Maana dunia yoyote, maana kitu kiumbe chochote kilichozaliwa kwa hii dunia kimezaliwa kwa matatizo. Dunia haina furaha. Sema amina. Na hakuna furaha unaweza kuipata mahali popote. Iwe una pesa nyingi hazikupi furaha. Iwe umesoma una cheo kikubwa serikalini hakukupi furaha. Kuna watu wako na mavyeo kwa serikali wanatembea na oxygen. Ni vile waonaje.
Wanatembea na masindano. Kuna vyakula hawawezi wakakula. Kuna watu wako na magari mazuri lakini hawana furaha. So furaha ya kweli inatokana na Mungu. That's why Yesu alikuja akakununua uitwe mtoto wake. Sema amina. Kama Yesu ni mwana wa Mungu na wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Yaani wewe ni ndugu yake nani? Yesu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu ni ndugu wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sema amina. Ambie mwenzako umeshawahi kujua wewe ni ndugu yake Yesu? Hawaulizani maana waamini. Muulize tena, do you know wewe ni ndugu ya Yesu? Si anaitwa mwana wa nani? Na wewe ni mwana wa nani? Yaani alipita hapo ndio wewe ukuje kwa hiyo line. Uitwe mwana wa nani? Wa Mungu. Mungu awe baba yako. Sema amina. Sasa Mungu ni tajiri. Mungu ni yaani hakuna lugha tukatumia tuseme amefanikiwa, amestawi. Hiyo sio lugha yake. Hiyo ni lugha yetu sisi wanadamu. Kwa hivyo Mungu alivyo anataka na wewe uwe hivyo. Sema amina. Ufanikiwe. Ukiwa na familia, uwe na familia, watoto na mke na mume wakikutana wanaimba haleluya. Sema amina. Nyumba ina raha. Nyumba haina vita, haina matukano, haina kudharauliana. Ni nyumba iliyofanikiwa. Kitu cha kwanza lazima umtii Mungu.
Amen.
Lazima utembee katika njia za Mungu. Maana usipotembea katika njia za Mungu unaweka mlango wa shetani. Akiingia mtaanza kulaumiana na shetani aliye ndani yenu anakaa pale anacheka. Kwa sababu kinachofanya mlaumiane ama mkoseane sio ninyi, ni mlango uliofunguliwa, adui akaingia. Sema amina. Kwa sababu ukimcha Mungu adui hana mlango. Mtu akishazaliwa mara ya pili shetani hana nguvu juu yake tena, unless yeye mwenyewe amemfungulia mlango. That's why kitabu cha First Peter chapter 5 verse 8 inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu shetani kama msaki wenu anazunguka zunguka duniani kote akitafuta mtu ammeze. Anatafuta nini? Anatafuta haki ya kwako ili awe na tiketi ya kukupiga, awe na uhalali. Maana unapookoka ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa inakushtaki kwa Mungu ilifutwa, na kama ilifutwa, shetani hana uhalali juu yako tena. Kinachompa uhalali ni dhambi zako, ni makosa yako, inaweza kawa ni kinywa chako unavyozungumza wenzako, unavyozungumza jirani yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Labda inaweza ikawa ni matendo yako. Sema amina. Mpige Yesu makofi mazuri. Ndio maana unaweza ukashangaa watu wanaenda kanisani, unakuta mtu mwingine akiombewa anapona. Umewahi kujiuliza kwa nini mtu ambaye hajawahi kuokoka akiingia kanisani ni mgonjwa anapona on the spot, lakini Mkristo anaombewa muda mrefu apone? Why? Kwa sababu yeye ana Mungu, anasema nina Mungu, lakini ana pretend. Ndani yake anajua hajakubali kutembea na njia za Mungu. Kwa hivyo pastor atakuwekea mikono, maana pastor ana huruma, anapenda uishi maisha mazuri, anapenda ufanikiwe. Lakini mwenye kuleta mafanikio ni nani? Ni yule ambaye anajua unavyoenda, unavyokaa, hata ukiwa kwa shimo anakujua. Sema amina. Bwana asifiwe. Mpige Yesu makofi kama unanielewa. Yaani mafanikio yako. Hebu soma kitabu cha Zaburi sura ya kwanza anzia mstari wa kwanza. Mimi nakusaidia kitu kimoja kitakachokusaidia. Ukitaka kufanikiwa usifanye jokes kwenye mambo ya kimungu. Mungu hanaga jokes. Mungu hanaga utani. Wachungaji wasikudanganye ati Mungu ni wa huruma sana, unaweza ukacheza vile unavyotaka. No, dhambi mbaya sana ni ile unaitenda kwa makusudi. Kile unafanya ukijua, hiyo ndio mbaya kwa Mungu. Wale ambao hawajui, hata wakiua mamilioni ya watu, hata wakizini, hata wakiharibu ndoa za watu, wakija kwa Yesu anawasamehe mara moja tu na anasahau. Lakini aliye ndani anapotenda dhambi kwa sababu anajua anaitenda, anazuia Mungu asiwe rafiki yake tena. Sema amina. Tumeelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hata kama una roho, ni kweli kuna watu wako na roho zinazowatesa. Anaweza kuwa anafanya dhambi lakini si kupenda kwake. Labda ni roho ya kwao inamfanya. Lakini kitu cha kwanza, ili utasaidikaje? Kwa nini Mungu anatuhukumu ikiwa bado ni roho zinatutesa? Kama basi ni roho zinatutesa bila sisi kupenda, mbona tuhukumu? Mungu anajua, unajua kitu kinachokutesa, na ukitaka upone maamuzi ni yako. Ukitaka upone, kwani mtu sana kwa pasa akijua kuna pepo ndani yake? Ama mjawahi kuona? Sema amina.
Mimi mtu anakuwa kwa ofisi yangu nimefanya deliverance nyingi sana. Mtu anakuja na kuambia pastor, mimi naona siko poa. Unamwambia kwa nini? Anakuambia nasikia tu hata mwili nakusikia sio. Unaona kama niko na pepo, niombee. Na kweli ukimwombea utasikia. Anajua. Kwa hiyo maamuzi yake ndio alisababisha apone. Sema amina. Lakini angekuwa anafurahia ile hali yake, hawezi akapona. Kwa hivyo usije ukakaa kanisa. Mimi naona don't waste your time ndani ya kanisa ukijua kabisa hujafanya maamuzi na Mungu. Unless uko hapo una tatizo, unaomba Mungu akuondolee, labda linakusababisha uteseke, lakini unatamani litoke. Hiyo Mungu atakwambia kama mwanangu, litakuja kwa wakati wangu. Sema amina. Sema amen. Wangapi wamenielewa? Mpige Yesu makofi mazuri. Sasa unakuta dunia watu wanaishi kwa laana na waliokoka wanaishi kwa laana. Dunia watu wanalogwa na watu walio kanisani wanalogwa. Mambo hayapasi kuwa hivyo. Mungu aliyefanikiwa halogwi. Hata kama na magari na manyumba, mkusanyike wa chai wote Kisii nzima, mfanye vikao vyenu, mchanganye na vikao vya Wahindi, mchanganye na vya Kizungu, hamwezi. Maana Mungu huwa anazingira watu wake na ukuta wa moto. Sema amina. Takuuliza, mwangalia Ayubu. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu na akafanikiwa sana. Na ndio maana unaona Ayubu hakuwa amefanikiwa tu, alikuwa amefanikiwa na alikuwa amestawi. Ndio maana wakati wote, wakati Ayubu alipokuwa anaabudu, shetani anamwendea nani? Mungu anamwendea shetani. Si shetani alifuata Mungu, ni Mungu alifuata shetani. Akamwambia shetani, how are you? Njoo hapa tupige story. Shetani akamfuata. Akamuuliza umetoka wapi? Maana watu hawajawahi kujua Mungu anapiga story na shetani. Shetani akamwambia nimetoka kuzunguka humu na humo na humo. Akamwambia umenionea mtumishi wangu Ayubu, mtu mwelekevu, mcha Mungu, mwenye haki. Katika dunia hakuna mtu kama huyo. Shetani akamwambia, anakupenda bure. Si umempa magari, si umempa manyumba, umempa heshima katika nchi, umempa watoto wazuri, hata achaje kukuabudu. Sasa nyosha mkono wake uguse vitu vyake tuone kama atakufuru. Alafu Mungu, shetani anamwambia Mungu, umempa mali na umemzunguka na ulinzi. Yaani alijuaje? Maana alikuwa hana ruhusa ya kumpiga Ayubu unless ameruhusiwa na Mungu. Kwa sababu gani? Ayubu anamcha Mungu. Unapomcha Mungu, Mungu anakuwekea ulinzi. Yaani hata unachokifanya lazima kifanikiwe. Everywhere you go, everywhere you are, utafanikiwa kwa jina Sema amina.
La Yesu. Amen.
Shetani apende asipende. Ukitaka kufanikiwa usichanganyike na dunia. Usifanye wanayoyafanya watu wa duniani. Wewe umezaliwa mara ya pili, lazima uwe mtu tofauti. Huwezi kusema nimeokoka bila mabadiliko. Wokovu unaleta mabadiliko. Kwetu watu wameokoka wote, kwenye familia yetu tuko 12. Na kule mahali nimezaliwa mimi naitwa sehemu moja inaitwa Kitobo, sehemu ya Marangu. Hakuna hata kanisa la Pentecost. Ninaweza nikasema kama kulikuwepo na waliokuwa wameokoka, mimi sijui. Sijawahi kusikia watu waliokoka huko. Lakini wakati Mungu aliniokoa, leo watu wameokoka wengi.
Amen.
Hata kama Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wakiniangalia hawanioni tena ile walikuwa wamezoea. Wanamuona Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati Yesu aliponiponya ukimwi nilisema Mungu ameniponya hii ugonjwa. Maana nilikwenda kumpa Yesu maisha, si nipone. Maana mambo ya kupona sikuwa najua. Nisamehewe tu dhambi, hata kama nitakufa usiku nisiende jehanamu. Lakini Yesu akaniponya ugonjwa ambao hauna tiba duniani.
Amen.
Na nikasema kama umeniponya Yesu, sikuachi ng'o. Nikakamatia hapo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nikawa mjinga kwa sababu ya Mungu. Watu wakanitukana, wengine wakaongea mambo mengi, wakasema ni kelele ako nayo, hata si ukimwi alikuwa nayo huyu, labda alikuwa amelogwa. Maana kupinga si kwa mgonjwa inakuwa ni ngumu, maana waliona nikiwa mgonjwa. Kwa hivyo wanajaribu kubadilisha, wanasema si ukimwi alikuwa nao, alikuwa amelogwa. Sema amina. Ukiniangalia hivi nilikuwa nimeoza mwili. Mwili wangu ulikuwa umeoza, nilikuwa nikishika huku na ng'oa usawa. Hizi sehemu zangu zingine zilikuwa zimeharibika. Hata leo singejua kama leo ningekuja kuwa na watoto. Sema amina. Mambo yalikuwa mabaya. Na kwa sababu nilikuwa nakataga injili, lakini wakati ambapo nimepata shida ndio nikaanza kufikiria zile mbegu zilikuwa zimepandwa ndani yangu zikaanza kuongea. Ndio maana unaambiwa ukienda kuhubiri mahali hata usijali watu wasipookoka, mbegu uliyoweka itamea tu.
Amen.
Kuna watu niliokataa, lakini wakati nilipata shida nilikumbuka yale maneno ya injili walikuwa wanahubiri, nikaanza kusikia na nitia moyo. Nakumbuka fulani nilimwona akihubiri mahali fulani, alikuwa anasema ukija kwa Yesu atakusamehe, nikasema acha niende nisamehe. Sema amina. Bwana asifiwe. Mungu akaniponya. Nikamwambia Mungu, na mimi sikuachi kuanzia leo. Nitakushika. Nilikuwa maskini, sina chochote. Godoro ambalo nilikuwa nalalia ni ajabu, ni aibu. Nilikuwa natoka sehemu inaitwa Dandora na mguu mpaka sehemu inaitwa Gikomba. Sijui ni kilomita ngapi.
Lakini natembea na mguu na sina kazi yoyote. Lakini nikasema simwachi Yesu. Alishasema nikimshika kuna siku atanifanikisha. Kuna siku atanifanya nistawi. Mimi ukiniona sijaenda hata primary. Primary nimeenda kwa kupita pita. Sema amina. Lakini ukiniona ninahubiria wasomi.
Asante Yesu.
Tuseme amen. Bwana asifiwe. Yaani Mungu akikubadilisha, ukishakubali akubadilishe, atakubadilisha kweli. Lakini ukiweka moyo mgumu kwa sababu ya vitu ambavyo unaona ni faida kwako, maana kinachozuia watu kufanya maamuzi ni vitu ambavyo wanaona ni vya maana kwao. Inaweza ikawa hata ni mzazi wako, unaona ukiokoka ama unaona ukifanya hivi itakuwaje? Biblia inasema kwamba apendaye baba au mama au mke wake au mume wake au watoto wake kuliko mimi hawezi akawa mwanafunzi wangu. Mtu ambaye anataka kuwa mwanafunzi wangu lazima achukie watu wa kwao, achukie ndugu zake, baba yake, mama yake. Soma Biblia, hujaisoma. Sema amina. Na ajichukie na hata yeye mwenyewe. Haikwambii umchukie ati ukimwona unasema nimeokoka wewe ni pepo shindwa. Hapana, maana yake imani yake ukae mbali nayo, ukae na imani ya Yesu. Lakini kama ni kuwaheshimu, endelea kuwapa sukari, endelea kuwanunulia mashamba, endelea kuwavalisha vizuri. Hiyo ndio kanuni ya kuishi miaka mingi. Sema amina. Kama hujai kujua kutii mzazi ni kuishi miaka mingi, basi nikupe siri moja. Mzazi hata kufanyia nini, usimtukane, usifanye neno baya. Hata akikuongelesha mabaya, wewe kuliko bishana na mzazi wako, penya huko kikimbia. Maana kadri unapozidi kufanya vibaya, miaka yako inapunguzwa. Mungu ameweka kila kitu na kanuni. Ukitaka maisha marefu, yamewekwa kwa wazazi wako wa kiroho na wa kimwili. Nikwambie, ukisahau kusaidia wazazi wako, hata ulete 10% kanisani, haitakusaidia. Number 1, lazima uanze na wazazi. Sema amina. Basi akikwambia watakuletea 10% sawa, lakini kama nyumbani kwao hawajulikani, mbingu haziwajui. Sasa mtu hapo mtu anaambia baba yake, kwani mama yake, kwani nikutumia barua nizae? Hata mimi ningetangulia kuzaliwa ningekuzaa. Imagine unapunguza maisha mapema. Mimi sitakubali kufa hata nikiwa na miaka 60 70. Kama babu yangu alikuwa na 135 na alikuwa hajaokoka, mimi nitaenda zaidi.
Amen.
Ni Biblia inasema. Inasema kwenye kitabu cha Kutoka chapter 23 kuanzia verse 25. Inasema anayemtumikia Mungu ataponya maji yake, ataponya chakula chake, yaani watu watakunywa maji itawapa typhoid, wewe haikupi typhoid. Watakula chakula chenye sumu kitawaua, wewe hakikui, maana kimebarikiwa. Sema amina. Anasema hakutakuwa na aliye tasa, hakutakuwa na mwalimu mimba. Na anasema nitahakikisha uzee wake umekamilika. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mwambie mwenzako ukufi leo. Kama ulikuwa unakufa kesho mama, imeahirishwa. Alafu Mungu anachokifanya hata uzee wako anaurejesha nyuma ujana wako kama vile unaonaga ukipenda CD ikiimba nyimbo mbili tatu kuna ile umekumbuka unairudishia, hata Mungu anaweza kukurudisha hivyo. Ama ni mimi nasema. Soma kitabu cha 103 3 Zaburi. Usikie. Usije kwa sababu ni maneno ya pastor. Bado hujasoma kile kitabu cha Zaburi kumbe. Tutakisoma tu pastor. Sasa tusiende na maakili zetu, twende vile Yesu anataka. Sema amina. Yes. Nifungulie maandiko, nifungulie. Soma tusikie.
Soma kama ilivyoandikwa.
Ilivyoandikwa.
Psalms 103 kuanzia verse 3.
Anasemaje?
Akusamehe maovu yako yote.
Anachofanya cha kwanza, anakusamehe maovu yako. Maovu, unajua dhambi, ugonjwa una mahusiano na dhambi. Kifo kina mahusiano na dhambi. Matatizo unayoyaona duniani yana mahusiano na dhambi. Ndio maana kitabu cha Luka chapter 5 from verse 17 inasema kuna watu fulani walikuwa na mgonjwa aliyekuwa ni paralyzed. Wakampeleka kwa Yesu. Walipokuta umati wa watu umesonga, wakaona hawawezi wakapenya kumfikishia Yesu. Na kwa sababu ni watu walikuwa wanaamini Yesu sana, na Yesu alikuwa amekaa kwenye hall, sijui kama alikuwa amekodisha, mimi sijui. Wao jamaa hawakutaka kujua gharama hiyo hall, wakabomoa juu na wakashusha yule mtu mbele ya Yesu. Yesu alikuwa na imani yao, akamwambia yule mgonjwa, umesamehewa dhambi. Kwa nini asimwambie umepona ugonjwa wako? Maana yake ugonjwa uliokuwa nao una mahusiano na dhambi. Sema amina. Wakati dhambi ilipoondoka, ugonjwa ulifanyaje? Si ndio mimi nilifanya hivyo? Sema amina. Okay, so
Akusamehe makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akukomboa uhai wako na
Akusamehe makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sikiliza, si magonjwa nusu. Eti homa inakuwa ni ya kawaida. Kawaida tu lazima ushike na homa. Si kawaida. Mimi kwa nyumba yangu wale watu nakaa nao wananishangazaga, wananishangaa. Sema amina. Kuna siku sijui kwa nini nahubiri na mahubiri maushuhuda inakuja. Shikilia tu hizo verses. Siku moja nilikuwa nimekaa kanisani. Sijui kama ndio ulikuwa umeshatoka kama ulikuwepo. Ngoja nikuwepo utakumbuka au kuwa sidhani. Nikahubiri, ilikuwa 25 December. Nikaambia watu hapa hakuna mtu anazikwa, hakuna kifo wala hakuna magonjwa. Imagine nimetoka nimeenda nyumbani. Nimetoka nimeenda nyumbani pale. Nimeenda kwanza kwenye ofisi, nimekaa na watu wa ofisini, nimesolve mambo fulani fulani, nimemaliza, nimeenda nyumbani. Nimekaa kwenye kiti chetu hivi. Wakati nimekaa hivi nikasikia kama kilikuwa kimerogwa. Maana nilianza kuumwa. Nikamwambia mke wangu sijisikii vizuri. Akaniambia unasema kwani unasema unasikiaje? Yaani nikaanza kusikia ni kama mpaka nikapoteza network. Niko nyumbani kwangu na sijui kama niko nyumbani. Nikaenda nikalala. Nilipoenda kulala sasa ndio nikapoteza ile network kabisa, sijui mahali niko. Asubuhi yake ninaamka, najaribu kuangalia niko wapi hapa, niko wapi, najaribu kutafuta memory, niko wapi, natafuta, natafuta. Nikakuta ndio nikasikia saa zimekuja. Nikakuangalia mke wangu kwa kitanda simuone. Nikaona nyumba imejaa mwangaza. Nikaangalia saa 8:00. Hey, kasema kwani nilikaa hapa mpaka saa 8? Nikaenda sasa nikuteremka nikutoka kwa kitanda niteremke kule chini, naona siwezi kutembea. Lakini nikajichechemesha tu pole pole mpaka nikafika. Huku kumeisha, kuna uma. Kila mahali mwili hauna amani. Nikaenda nikauliza wasichana wangu, mama yuko wapi? Akasema ameenda saluni. Nikamwambia mbona hukuniamsha wakati nimelala? Labda pengine niliangalia, unajua anajua imani yangu sitakaji kusumbuliwa. Sema amina. Anajua mimi sitakaji stubborn. Nikiamua kukaa siende hospitali utanyamaza. Na sikufundishi usiende hospitali. Sema amina. Weka na imani yako. Kila mtu ana imani yake. Ukisikia imeingia kaa hivyo. Sema amina. Tumeelewana eh? Ukisikia haichaji wewe nenda. Sitaki nikupeleke Shakahola. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize hapa. Sasa siku hiyo nilipofika, ilikuwa Jumatatu asubuhi. Nilipofika pale chini, yani nikajisikia siwezani. Siwezi kutembea. Sijui ilifanyika nini, wakaitwa wajamaa. Wakaitwa Pastor Joshua ambao ndio assistant wangu ambaye alikuja kuwahudumia wakati fulani hapa. Si mnakumbuka eh? Wangapi wanamkumbuka Pastor Joshua? Mlikuwepo? Sema amina. Mungu awabariki sana. Sasa wakakuja kijana mwingine anaitwa Gerard, akakuja na kijana mwingine akaja kutoka Bulaki. Mimi walinitoa pale wakanipeleka hospitali inaitwa Metro. Metro nini? Metropolitan. Sasa nikifika kule namwambia, nawauliza kwa nini mnanileta huko? Alafu wananiambia wewe umekataa kutusalimia. Nikamwambia mimi? Akasema yeye. Unajua sasa ile nawaambia hivyo kumbe nifahamu zimerudi mimi sijui. Nawaambia sasa kwa nini mimi nimeona hospitali ndio akili imekuja. Nawaambia sasa mbona na siwezi kuongea ile kabisa. Naongea ile ile siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaniambia wewe nani amekuja hapa, huyu amekuja huku salimia. Nikasema mimi sijui kama sijawasalimia. Nikawekwa kwa kigari, nikapokelewa kwa kigari, wakaniingiza wakanipeleka mpaka kwenye wodi, wakaenda kuandikisha vitu zao kule, wakamaliza, wakaniingiza kwenye wodi, wakanipeleka kwenye kitanda pale. Wakati wamepeleka kwenye ile kitanda, madaktari wakahama kwenye zile wodi, kwenye zile vitanda vingine, wakahamia kwangu, wakakaa hapa kama kwani nikasema kwani watu wanaona kama nakufa? Mimi siongei saa hiyo. Kosa walilofanya ni kuniwekea maji nikapata nguvu. Wakalivyonitegeshea maji nikapata nguvu sasa. Nikajua sasa nitaanza kuconfess imani yangu. Sema amina. Wakaniambia ulishaishi kwa kisukari, ulishafanyia operation, ulishashikwa, wakaniambia mambo mengi, nikamwambia hizi vitu mnaniuliza, achani nazo, mimi hizo vitu sijui. Sema amina. Wakaniambia kwani wewe ni nani? Wakaniambia wacha wakapime. Wakanipeleka wakaniingiza kwa gari. Sasa maana sitembei. Wakanipeleka kwa limashine likubwa. Lile mashine likasogeza ruru, unajua liko langani tu na wewe umelazwa kwa kiti hapo chini hapa pale ile mashine wakanipima. Baadaye nikaona wamekuja wakanifuata, wakaniambia unajua mwingine anajishika hapa hivi. Unaona kama anakuhurumia. Anasema tumeonelea huwezi enda nyumbani. Lazima ulazwe. Nikamwambia hapana, mimi siwezi. Mimi nakaa hapo Obama. Sasa nina nguvu ya kuongea, nimewekwa maji. Sema amina. Nikamwambia mimi nitapelekwa wapi? Mimi nitaenda Obama, nitakuwa nakujaga hapa mkinitibu. Mimi siwezi lazwa. Wakasema kama ni expensive zetu umeogopa, tutakuandikia referral uende wapi? Kenyatta. Maana waliona ni pesa yao nimeogopa.
Sema amina. Na wakasema haturuhusi kukuachilia maana wewe hali yako ni mbaya sana. Wakasema kinga zako za mwili ziko chini na huku kumeharibika. Hiyo x-ray niko nayo mpaka leo iko pale nyumbani. Wale vijana wangu wakasema sawa, wakaandika wakaandika wakamaliza na ambulance ikaja. Wa vijana wakasema tutampeleka na ambulance. Tuko na gari yetu, tutampeleka na gari yetu. Akasema sawa. Akaleta kitabu akasema niweke saini kwamba tumeenda na gari yetu. Yaani wanataka kuhama ili kifanyika chochote wasiseme kwamba wao ndio wamefanya makosa. Sema amina. Tulipofika barabarani nikaambia watu gari aliangalia Kenyatta nyumbani. Hafi mtu hapa. Halazi mtu wapi? Hapa. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Yaani mimi nipone ukimwi alafu hii ugonjwa ndogo inishtue. Eti mapafu imeisha. Imeisha kwa nani? Kama imeisha si imeisha kwa sababu nahubiri Injili. Sema amina. Wajamaa wakaniambia sasa fanya hivi. Wacha tukupeleke hapa kwa kuna ka hospitali kako hapo kanaitwa Uwezo. Ka Uwezo hapo Saika. Wakaniambia tukiingize hapo kwa daktari alafu tumuonyeshe hizo madocument alafu tusikie anasema nini. Nikamwambia sana hao jamaa wangu wana imani. Tukaingia, mama mchungaji, tuliingia. Kabla sijaingia mimi waliniacha kwenye gari, wakaenda, wakazungumza vile walizungumza mimi sijui, wakapeleka document wakasema wamlete. Sasa kumbe daktari alikuwa anafikiria wananileta kama wamefanyaje? Wamenibeba. Mimi nikaja natembea. Akasema habari yako daktari. Wakasema ni huyu. Ah, mbona huyu yuko sawa? Maana dokumenti zinaonyesha huyu hawezi tembea. X-ray inaonyesha huyu hayuko sawa. Lakini amekuja anatembea.
Oh, yes.
Sema amina.
Amen.
Wakaniambia nitakupatia treatment, walipatia sindano mbili hapa hapa, waliwekea hapa, wakaniambia kesho yake nikuje. Nikaenda nyumbani. Nilipokwenda nyumbani nilikuwa nacheza na mke wangu, nakumbuka nikicheza na mke wangu nikimwambia wale madaktari walisema niende Kenyatta, wakija hapa kitu tunacheza, watasemaje? Mpaka leo.
Amen.
Sema ulikuwa umetoka. I think ni mwaka jana. Ulikuwepo? Ulikuwepo wewe? Nikishuhudia kanisani. Sema amina.
Amen.
Kwa hivyo mambo, mwambie mwenzako Yesu alibeba magonjwa yako. Sasa sikiliza hapa. Na akakomboa uhai wako na kaburi. Sio mwambie na ujasiri. Mwambie mtu haki mtu hapa. Wewe kama unakufa itangulia, sisi hatuji sahihi. Mimi hata nikiingia kwenye gari huwaga na uhakika nitafika na nitarudi salama.
Amen.
Ndio maana maombi yangu si ya kwa muda mrefu. Kama unajua kuna maombi ya muda mrefu yanaonyesha vile imani yako ni ndogo. Lakini kuna ndio maana unaweza kuona mtu ameomba masaa 10 hapokei. Lakini mtu anaomba masaa dakika 5 anapokea. Maana unaomba masaa 20 bila imani. Mwenzako anaomba dakika 5 na imani.
Amen.
Mimi nashika gari yangu nasema naenda salama, nitarudi salama. No temptation in Jesus name.
Amen. Amen.
Sema pastor.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Verse 4.
Verse 4.
Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Alafu yani ili akushibishe uzee wako, si kwamba uzeeke ushinde kutembea eti ndio uzee. Hapana, anakurudisha nyuma kwanza, na kurewind, unakuwa kijana. Sema amina. Kama hujawahi kupanda ndege unaanza kupanda ndege. Sema amina. Wangapi walishapanda ndege hapa? Weka mkono juu. Hey, tuachilie neema ya kupanda ndege. Unajua mimi nimeokoka nikiwa sijaenda hata shule. Nikiwa hata kizungu sijui. Nilienda huko Ulaya huko nani huko kunaitwa China, Thailand na kuna nini Hong Kong. Sijaisahau. Na nikawa naongea na watu na calculator. Nikitaka kununua kitu dukani nampatia calculator. Na yeye ananiambia nimepunguza hapo, na mimi namwambia shauri yako na lugha yako. Ile ilinimaliza nguvu. Kile kilinitoa ushamba tu ni kimoja kilinimaliza. Na bahati mbaya niliingia kwa choo bila handkerchief. Ninaenda kwa choo, unajua zinaflashiwa tu kama hizi zingine. Nimemaliza na kuflash kwake unafinyaga tu hapa hivi unasikia imeflash. Lakini sasa kutoka kwa choo sioni tena. Ni kama kunafanana kote. Sasa nitatokaje? Sasa kumbe ile inaandikwa push ndio maana yake ni kupush, mimi sijui. Sema amina. Mwambie wenzako halo. Mwambie wenzako halo. Nikateseka, nikateseka. Unajua kila room ya ndege, kila room inakuwa na choo yake. Kwa hivyo mkienda wengine wamepanga line. Sasa nilipokuja kubahatisha ile push nikafinya hivi nikasikia chu chu. Nikatoka nikakuta Wachina wamekaa hapo wamekasirika, nikasema shindweni nyinyi. Shauri yenu. Yaani huyu Yesu jamani. Acha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hataki uishi kwa shida, hataki uishi kwa matatizo, Hataki kuishi kwa umaskini. Umaskini laana. Sema umaskini ni pepo mbaya. Umaskini unaweza kufanya usiende mbinguni, kwa sababu ukiwa maskini utakuwa muongo. Mwambie mwenzako kataa umaskini kuanzia leo. Na njia kukataa umaskini si kuomba. Baraka haziombwagwi. Acha niseme baraka zinaombwa, kwa sababu baraka si utajiri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Proverbs chapter 10 verse 22, baraka ya Mungu huleta utajiri. Kwa hivyo utajiri si baraka, ubaraka ndio inaleta nini? Mmenipata eh? Mtu aliyebarikiwa ni mtu ako na amani, ako na furaha, hata kama hana hela, amebarikiwa, ndoa yake iko smart. Sema amina. Watoto wake wanaendelea vizuri. Yaani anawezekana hana chochote lakini amebariki. Kwani Yakobo alipokuwa anataka baraka kwa yule malaika, alikuwa sio tajiri? Ah, jamani, mbona mjibu? Sasa ni baraka gani alikuwa anataka? Alikuwa anataka amani na ndugu yake. Kwa hivyo alitaka malaika ambariki, amwambie ukienda huko hautapigwa. Sema amina. Mwambie mwenzako alo. Sema nakataa umaskini kwa jina la Yesu. I wish ungekaa na kile kitu natamani ukuwe nacho. Kama hujaipanda ndege utaipanda tu. Aidha unapenda hata kama uamini, kwa imani yangu utaenda. Hata kama umezeeka, mjukuu wako atatokea huko akubebeshe kwa ndege. Maana maono ya Mungu lazima yatimie kwako. Unaamini? Wewe niangalie na jicho la kutokuamini shauri yako. Unajua kuna mtu anaangalia miaka yake anasema mimi na mimi niko na miaka 60. Mungu hana miaka. Hiyo 60 ni yako. Mungu hajui miaka. Hiyo miaka yako Mungu haitambui. Sema amina. Mungu ana uwezo wa kurejesha ujana wako nyuma kama yaani mtu ambaye aliyeshampatia Yesu maisha. Hata kama kuna vitu ambavyo hakufanya, Mungu anarudisha ujana wake nyuma kama tai. Anampatia energy ya ujana. Anaanza kufanya vile vitu ambavyo alipoteza akiwa kule duniani. Anavirejesha. Sema amina. Haleluya. Nisima imeenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani Mungu hawezi kurudisha ujana bila sababu. Acha niwape siri moja. Wangapi wanajua muujiza wa kwanza ulifanyika kwa Abraham? Na wale wa Nairobi msiniambie. Tapiga mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua muujiza wa kwanza wa Ibrahim kabla hajapata mtoto? Muujiza wa Ibrahim aliyopata wa kwanza, mke wake alitengenezwa akawa demu. Si alikuwa anacheka anasema tutaendaje honeymoon? Na mimi nikamzee kimekunjana kina. Sasa utaenda honeymoon aje umekunjana? Mungu alitengeneza akawa kijana, mzee kimwangalia sema twende Mombasa. Sema amina. Mwambie mwenzako ujana wako unarudishwa nyuma. Haleluya. Huyu jamaa haleluya amekasirika. Sema akasirika, sikasirike, ukweli tunaupata. Sema amina. Turudi kwenye kitabu chetu pastor. Kwa hivyo ili ufanikiwe, hatua ya kwanza lazima kuwe na kumcha nani? Mungu. Uzingatie kile ambacho Biblia inasema. Tatizo tulilonalo sisi Wakristo tumeokoka sana. Mdomo unajua kusema nimeokoka raba sana rabo heri, lakini kiangalia huyo mtu kweli ameokoka. Alafu anasema eti Mungu ni wa rehema. Wewe Mungu wewe endelea kuzini tu, sema Mungu ni wa rehema. Endelea kulewa pombe tu eti Mungu ni wa rehema. Leo itakuchakaza hiyo pombe, shauri yako. Soma usikie hapo.
Soma kama ilivyoandikwa. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Nataka msikize vizuri.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Bali kuna kipindi kingine.
Na sheria yake
Kuna kipindi kingine. Okay. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
Na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda barazani pa wenye mizaha, lakini sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye utafakari mchana na usiku. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa
Nasema atakuwa kama mti uliopandwa
kando kando ya vijito vya maji.
Ninashukuru Mungu, hapa kuna mto na kuna miti iko karibu na hiyo mto, tunaweza tukatoa example yake. Ehe.
Huzaa matunda yake
Nasema huzaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yaani mtu yule ambaye hakwenda barazani kwa wenye mizaha, hakuchanganyika na makahaba, hakwenda kwa kilabu, hakwenda kwa wasengenyaji, hakuiba. Sema amina. Lakini alipendezwa na sheria ya Mungu wake. Alipenda kuitafakari usiku na mchana. Alipenda maombi, alipenda semina, alipenda revival, alipenda kulisikia neno la Bwana. Sema amina. Anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uenezao mizizi yake ndani ya maji. Hata jua likiwaka, hata tetemeko likitokea, mti ule umebaki umesimama, jani lake halinyauki, maana umekaa ndani ya maji. Sema amina.
Amen.
Kila alitendalo, watoto wako watafanikiwa, huduma yako itafanikiwa. Mtumishi wa Mungu, huduma hii haiwezi kufanikiwa kama wewe hautakuwa mtu wa kutafakari mchana na usiku. Sema amina. Hata kwetu sisi wachungaji, kuna wachungaji ambao wana mizaha. Si wako mtumishi wa Bwana? Wako wachungaji ambao wana mizaha. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wako wachungaji ukikaa nao wanayowazungumza wanatafuta ufunuo namna ya kuchomoa tu pesa. Mimi nimewahi kukutana na wachungaji kama hao, wanakaa chini wanapanga namna ya kuchomoa tu hela. Wanapanga ufunuo watakaokuja na madhabahuni ili utoe fedha yako. Lakini Mungu anasema mtu yule ambaye alikaa mbali na wao. Sema amina. Yaani ukimpata Mkristo amekaa na kahaba, hayuko pale ashirikiane naye, yuko pale kumpa habari njema. Ukimkuta Mkristo amekaa na mlevi, hayuko pale kulewa pombe, hayuko pale afanye naye afanya, yuko pale kwa kusudi maalum, yuko mission ya kubadilisha yule mtu aje kwa Yesu. Sema amina. Anasema kila ulitendalo litafanikiwa. Are you there? Sema amina. Unajua Mungu sio kupapasa papasa, eti unamwombaga from January to December, kama vile walikuwa watu wanaenda kwenye dini zao. Watu wako na dini lakini January to December, lakini bado wanaabudu mizimu yao, bado wanaenda kwa wachawi. Kwa nini wanaenda kwa wachawi na bado wanaenda kanisani? Kwa sababu hawajai kumpata huyo Mungu ambaye tunazungumzia habari zake. Yule Mungu ambaye tunazungumzia habari yake yupo, tukimuita sai anashuka, hata leo atashuka hapa. Sema amina. Mwambie mwenzako, si umewahi muona Mungu wewe? Bwana asifiwe. Can you imagine kale kajamaa kalikuwa na ukimwi, kale akajasoma. Pastor, sijui utascroll simu yangu hapo, kama unaweza ingia kwa Facebook. Uscroll tu utakuta kale kamjamaa, kajamaa kamechorochoro hapo kamevaa jinsi, niwaonyeshe picha yangu nikiingia Nairobi ndio wajue. Wasije wakaniona kama mimi ni mtu nimetoka mahali pazuri. Mungu atumiagi watu kwa sababu wametoka mahali pazuri. Mungu angalii kama kwenu ni matajiri, angalii kama kwenu kulikuwa na watu wasomi. Anachoangalia from your heart ni kitu gani? Sema amina. Ukibadilika anaweza akakuchange ukafanikiwa mpaka ukoo wako ukaanza kubadilika, wakamtafuta Mungu wako.
Amen.
Sema amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila alitendalo lita. Kitabu cha Psalms 128 from verse 1. Maneno mazuri yako pale yatajenga imani yako. Sema amina. Bwana asifiwe. Unaposikia mchungaji anafundisha kitu, usichukulie maneno yale ni yake. Hebu chukua ile neno kwa hofu ya Mungu tu, kama ni neno la Mungu limesoma na umelisikia, nenda kazingatia hilo neno, utaona Mungu. Kitabu cha Isaya chapter 1 verse 19 to 20 ama to 18 nasema hata kama dhambi zako ni nyekundu, mkija na mkisemezana Mungu atazitoa ama ataziosha. Zilikuwa nyekundu lakini zitakuwa nyeupe kama sufu. Alafu anasema ukitii utakula mema ya nini? Ya nchi. Wewe unafikiri kuna mwanadamu ana akili ya kutengeneza gari? Hamna. Basi wacha usidanganywe. Hakuna mwanadamu ana akili ya kutengeneza gari wala nyumba wala ndege wala nini. Kwani wangekuwa na hiyo, wangekuwa na uwezo huu, si ndio wangetengeneza hizo chuma waige huko chini? Si wangeweka hizo lami. Ni Mungu aliwapa hiyo akili, maana ni design za Mungu. Aliziweka ndani ya akili ya mwanadamu. Kwa hiyo akili anayoitumia si ya kwake. Mungu alimwambia Sulemani, kuna mtu nimekuwekea pale, nimempa akili ya kutengeneza vitu. Sema amina. Wewe jiulizaje Mungu? Wacha nikupe siri. Wakati mimi nilipopata mtoto wa kwanza kabisa nilipata 2016 tarehe 29 mwezi wa 12.
Mwaka wa 16 wa kukaa kwetu na mke wangu bila watoto. Hatujamaliza miezi 7, mke wangu anaanza kwanza, mtoto anaweza kuota meno kwa haraka haraka sana. Kaza kumuuliza mke wangu, "Hey, huyu mtoto mbona anaota meno haraka hivyo? Meno naota mpaka tunasema Mungu." Nikaa naambia mke wangu isinge, kwa sababu wakati alikuwa na ujauzito kuna mama mmoja, ama niseme watu walisema kwamba mke wangu amevaa plastiki anajifunika na kikoyo ili ajifanya na mtoto na mimba, alafu baada ya miezi 9 akaadapt mtoto ajifanya amezaa. Sasa nikaa namwambia mke wangu, ingekuwa unyonyeshe watu wangesema ile story ilisemwa ni kweli. Maana nilikuwa namwambia hata ukitembea barabarani usiogope kutoa nyonyoa, unyonyeshe watu wakiangalia, ndio wajue Mungu anaweza. Sema amina. Imani yako inaniboa. Kama ni maneno ya Yesu usingesema imani ya namna hiyo. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Sasa akaanza kuota meno haraka, ilipofika mwezi wa 6 hapo wa 7 akaniambia sijalipwa mshahara wa mwezi. Nikamwambia kaangalie kwa daktari. Nyinyi mnajua namaanisha nini? Sema amina. Akaenda kwa daktari akapima kwanza, akaja akaniambia wamesema niko normal, sina chochote. Nikamwambia nenda ingine. Akaenda hospitali 6. Ya 6 akamwambia uko na ujauzito. Sasa nikitafakari kwa nini amepata ujauzito haraka hivyo na mtoto hajamaliza kunyonya. Mungu akanizungumzia kwa sauti. Umewahi kujua kwa nini ndege wako na magamba? Sizungumzii ndege za kuruka za binadamu. Nazungumza hizi ndege ambazo ziko hai, viumbe. Bwana asifiwe. Nikamwambia sijui. Akaniambia mimi niliona hiyo stima mwanadamu akiweka kabla sijaumba hizi ndege. Kwa hivyo niliziwekea hivi ndio zikishika waya zisipigwe shoti. Kwa hivyo nimempa mtoto wako meno ili huyu mwingine atokezee, alafu huyu aanze kula kama wewe. Ha? Asiseme neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kaka picha kaka, niko Nairobi mimi nifanya biashara. Mnakaona haka hii picha nimepigia Gikomba. Ana mama kile nashangaa. Kwa hivyo kiliona hapo sifikiri mimi ni mtu wa maana sana, ni mtu wa maana kwa sababu ya Mungu. Isingekuwa ni Mungu ningekuwa nimechoka. Si mnaona eh? Mnaona? Si huyu anafaa kwa shule primary. Ama muoni? Mimi nilikuwa mkorofi pa babangu nilishindana naye. Yaani nikiwa na miaka 12, 13, 14 niko na akili za utu uzima. Sema amina. Babangu nikamtoroka nikamwambia kaa na shule yako, kaa na mambo yako. Shh. Nikaja Nairobi peke yangu. Kitu kilichonishtua Nairobi ni gorofa. Na watu ambao wanakunywa gamu, sijawahi kuona watu wa namna hiyo. Nikashindwa watu wanafanya hivi nini? Wachafu na shida. Yeah. Alafu nikiangalia gorofa nasikia ni kama itaniangukia. Nasema Mungu wangu. Sasa sijui. Sema amina. Mungu alikuwa na mishoni yake. Haleluya. Mwambie mwenzako hello. Kuna kubadilishwa kwa Yesu. Pastor, huko Yesu kupoa. Ni kuzuri.
Amen.
Hata ukiendelea kusikiroli zingine niwaonyeshe ni kila miraa. Ah, hiyo niko Hong Kong, hapo niko Hong Kong hapo. Usikroli zingine niwaonyeshe ni kila miraa. Hapo nimeshaokoka basi nani mtume unayekuja. Sema amina. Tunaelewana? Mungu ni mzuri.
Amen.
Ndio maana mimi nikiwa hapa nasema wachawi wote wa Kisii wakusanyike, hawanipati ng'o. Na wakijaribu ule wao, utawapata wamekufia hapo mahali walikuwa wanajaribia. Hawathubutu hata kufanya mkutano. Wameshajua huyu jamaa si ni mshenzi. Sema amina. Mwambie mwenzako unatakiwa wachawi wakikuona waone ukiwa mshenzi kwao. Ah! Sema amina. Do you know who are you? Mwambie mwenzako hivi unajua wewe ni nani? Ni vile ujijuaje? Laiti ungejijua wewe ni nani? Sema amina. Kuna kamtu kamoja kwenye Biblia kanaitwa Elia, sijui ni Elia ama ni Elisha. Alikuwa amekaa kwenye mji fulani. Na Biblia inasema kwamba kuna nchi ambayo walikuwa wanapanga vita kwa Israeli. Na wakipanga vita kale kajamaa kanatoa siri. Sasa yule mfalme akasema, ni nani katikati yetu ambaye ni adui yetu? Tukipanga mambo anapelekea mfalme wa Israeli. Kukatokea mtu akamwambia, wewe hujui kuna kamnabii kako huko. Yale mambo naongea kitandani na mke wako anaanza kusema kwa mfalme. Sema amina. Wakatuma jeshi, hebu sema jeshi. Jeshi likaenda likazingira ile nyumba ya yule nabii, likazingira kote. Kale kanaitwa kamjakazi ama kanani yako? Tunaita nani?
Gehazi.
Gehazi. Akatoka nje akakuta he, kimeumana. Anarudi anamwambia Elisha, tumeisha. Elisha astuki. Anapiga magoti Elisha anamwambia Mungu fungue hii jamaa macho. Ijue. Alipofunguliwa macho akaona jeshi la ajabu. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye dunia. Kitu Mungu utaona.
Sema amina. Atakupa ulinzi, atafunga njia zote za shetani kudestroy your life usifanikiwe. Kumbuka shetani siku zote yuko kinyume na mafanikio yako, mafanikio ya biashara yako, mafanikio ya kupata kazi, mafanikio ya ndoa yako, mafanikio ya watoto wako. Shetani yuko kinyume na kila kilicho chema kwa mwanadamu, lakini unapomcha Mungu anakuwa upande wako. Na muelewe, siku moja niwaambie kitu. Mungu siku zote anakuwaka upande wa ambaye anatembea naye. Ukigeuka anaenda upande wa adui. Wangapi wanajua? Si usome kitabu cha Waamuzi chapter 6 from verse 1. Wakati wa Israeli, sijasema usome hiyo, kaandike tu kasome. Wewe angalie wakati wa Israeli walipokuwa wanafanya nini? Wanatembea na Mungu, adui alikuwa hana nguvu juu yao. Lakini wakati wanaenda kinyume na Mungu, Mungu alikuwa anawapa nguvu adui zao. Ndio maana unaona katika hicho kitabu cha Waamuzi, wakati wa Israeli walipokwenda kinyume cha Mungu, Mungu alipatia Wamidiani nguvu. Kila wakipanda mazao yanapokuwa wakati imekaribia kuvuna, wanaenda wanaharibu, wanabeba ng'ombe zao. Ndio maana unaweza ukaona unafanikiwa kuliko ufanikiwe ufanye kitu ambacho kimeonekana, yale mafanikio yanatoweka. Si useme amen. Kuna Kiswahili changu kinatatiza mtu. Unajua mimi naongea haraka, na nimegundua niko Kisii. Siko nimeshika, sasa nimeshikanisha. Sema amina. Mwambie jirani yako hello. Sasa tumesema tusome wapi?
Zaburi 128.
Endelea tusikie sasa.
Tasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Psalms chapter 128
Kama ilivyoandikwa chapter 128 Kuanzia verse 1.
kuanzia verse 1. Heri kila mtu amchaye Bwana,
Nasema heri kila mtu amchaye Bwana, Anayekwenda katika njia zake.
aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila.
Biblia inasema taabu ya mikono yako hakika utaila.
Utakuwa heri na kwako kwema.
Nasema utakuwa heri na kwako kwema.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako.
Mke wako atakuwa kama mzabibu unaozaa. Wangapi ambao wake zao ni kama mzabibu unaozaa? Uko hapa? Kama ni mama, wewe ni mzabibu kwa mume wako. Mgeukie mama mwenzako, mwambie wewe ni mzabibu kwa mume wako. Na usiogope kumuuliza, muulize tu serious. Wewe ni mzabibu kwa mume wako? Sema amina. Nasema yani utakula kazi ya mikono, yani tabu yako ile tabikia utaikula hakika, hautakufa before umefurahia kile ambacho ulifanyia kazi. Sema amina. Bwana asifiwe. Na akiishi hapo, maana unapomcha Mungu anakufanikisha kisha unastawi. Sema amina. Ukiingia kwa ndoa raha, ukija kwa watoto soma baba, wasikie tu, aseme ni pasta anasema.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Na nilipokutana na haya maandiko niliambia Mungu ndoa yangu haitaharibikaga milele. Maana kama kuna mtu mmoja aliniambia pasta usiseme hivyo, bado miaka iko mingi ya kuishi. Nikamwambia wewe ujinga yako unaishi bila imani. Mimi nina imani na Mungu wangu. Sema amina. Sijiamini kivyangu, najiamini kwa sababu nina mtu ndani yangu. Amen. Unataka mashamba yako yafanikiwe, kila ukiotesha mahindi, hata kama mvua hainyeshi, Mungu anaweza sababisha ardhi yako ikatoa mazao. Ama kama hatafanya hapo, akafanya njia nyingine ya wewe kufanikiwa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mimi ukikaa kwenye maisha yangu ama nikupatie maisha yangu uyaishi, hautakosa kusema pastor kule ni mchawi. Naanza kusema ule mtume ni mchawi kabisa. Yaani nilikuwa nafikiri maisha yake mazuri sana, nimeingia kwake nimekuta hata mimi ukitafuta nyenzo za pesa zangu, yaani ujue pesa napataje hela, kapita yake ni gani, hutaipata. Lakini utakuta maisha yangu nyumbani kwangu kunaishi watu wengi na wanakula na kusaza. Sema amina.
Amen.
Wanakula na kufanyaje? Na kusaza. Na nikienda safari hawapungukiwi. Hebu sema amen.
Amen.
Gari yako hutasikia nikiambia hata washirika wanichangie pesa wanunulie gari. Hutasikia nikiwaambia wanichangie pesa wanunue petroli. Ingawa ni haki yangu wafanye hivyo. Sema amina.
Amen.
Si useme amen.
Amen.
Sifanyi. Lakini wanajiuliza. Jana kuna mama mmoja alipiga simu tukiwa na pastor tukiwa tumelala. Nikabidi niweke loudspeaker pastor asikilize. Huyo mama akanipigia simu akaniambia, pastor, hey, nimekuona uko mbali na Mungu anakupeleka mbali. Sema amina. Akaniambia sio kanisani kwetu. Akaniambia, mchungaji, nimeona kuna kitu unakalia na sikutaka hicho kiti ujikalie, kinafanana na washirika wako. Unastahili kiti cha maana. Na anataja kanisa la Kamulu. Na najua kanisa letu lingine liko wapi? Kayole. Hajachoka, ametufanyia vitu vingi siwezi kuzungumza. Akaniambia nimeona nikununulie hicho kiti na nikununulie pulpit ya maana. Sijaitisha.
Nikamwambia kwa sababu ni moyo wako, baraka zitaendelea.
Amen.
Sema amina. Mwambie mwenzako hello.
Hello.
Yaani ukiwa na Mungu anakomandi hata watu kusabu maisha yako. Mimi huwezi kuniambia eti nikiwa hapa Kisii sina hela eti nitatoka hapa na shida. Ah ah. Siwezi. Yaani nitakaa tu hivi Mungu hata sijui nisemeje Mungu. Kuna wakati mwingine nafikiriaga huyu pastor alikuwepo wakati kuna shida ilitokea ya corona. Wewe si ulikuwa? Si unakumbuka vile kulikuwa? Sikiliza nikwambie. Mke wangu alikuwa anakaa hapo chini ananiambia sasa kutakwendaje? Hakuna hela, hakuna chochote. Nikamwambia Mungu ana kunguru wake. Walianza kutuma pesa.
Amen.
Hebu sema pesa.
Pesa.
Mwenye nyumba akanipigia simu akaniuliza, "Pastor, corona imekupelekaje?" Nikamwambia mimi sina shida, corona iko sawa tu na corona ina watu wake. Mimi hii corona hainihusu. Akaniambia usilipe nyumba mpaka nitakapokuambia. Na sijamuomba. Na nyumba ni ya pesa nzuri tu. Sema amina.
Amen.
Na sijafanyaje? Sijamuomba. Sema amina.
Amen.
Mimi huwezi kunikuta nikiwa pastor wa kujiintroduce kwa watu ni maskini. Hata kama sina. Siwezi kupiga simu shirika wangu nimwambie na shida. Siwezi kumwambia mbona hujatuma sadaka. I can't. Roho yangu ni tajiri. Utajiri si vitu vya kuonekana. Utajiri unaanzia kwenye roho yako. Ah, sema amina. Sema amina.
Amen.
Unaweza kukuta hata sina hela lakini nahubiri nasema kuja hapa nikutajirishe. Mimi ni tajiri. Haleluya. Sema amina.
Amen.
Mungu anafanya mambo na kuambukiza hiyo neema.
Amina.
Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Nasema upokee.
Pokea.
Kuna mtu anasema mimi. Mami, si upokee hiyo neema. Uende nayo kwenu. Watu wa nyumbani wabadilishwe.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kutii Mungu ni nzuri. Pastor, tuendelee kusoma. Hayo maneno inasema mke wako atakuwa kama mzabibu. Yaani Mungu hawezi kuruhusu eti umeokoka unamjua Mungu alafu mnafurugana. Ah, sio Mungu huyo. Wala msimweke shetani hapo mseme, wala msimweke Mungu hapo mseme ni jaribu. Hakuna jaribu kama hilo. Mungu ana njia zake nyingi za kukusaidia. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako hello. Huwezi kuniambia eti wewe umeokoka alafu watoto wako wanaombaomba kwa jirani. Daudi alisema nilikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee. Sijawahi kuona mwenye yake amewacha wala watoto wake wakiombaomba.
Hey.
Sema amina.
Amen.
Sema watoto wangu kuanzia leo na wadedicate upya kwa Mungu, hawatakuwa ombaomba kwa jina. Sauti yako iko chini, ina imani hii sauti? Pastor, hii sauti ina imani? Sure. Unajua kitu gani nataka nikusaidie? Sasa tunasema sema hivyo. Unaposema kwa imani on the spot inafanyika.
Amen. Amen.
Utashangaa mtoto wako mama, hata kama utashangaa kunatokea hata mtu anakuambia mama, mimi nitasomesha mtoto wako. Unajua?
Amen.
Wacha niwape siri moja leo. Mimi kabla sijapata watoto, sijui kama ndu uliingia kanisani wakati gani? Kama bado. Okay. Basi, si mnaona hapa nikikula miraa? Ama muoni? Ah, mnaona? Kwa hivyo mimi nilianza biashara ndogo mbaya nikiwa kijana. Acha tuachie hapo tuendelee na ile message. Nilikuwa nasema nini tena? Kabla sijapata mtoto. Nilikuwa naambia watu kanisani hivi. Mimi sina mtoto sawa. Lakini kuna siku nitakuwa na watoto, nitakuwa na gari na watakuwa naruka ruka kwenye nyumba, kwenye gari yangu.
Amen.
Na sina vyanzo vya kuleta hiyo gari. Sema amina. Nitakuwa na watoto, nitakuwa na gari, na nitakuwa na ruka ruka hapo nyuma na watoto wangu sitawasomesha. Leo hii niko na watoto wangapi? Watatu. Gari yangu si unaona iko sawa? Na nikiamua kubadilisha nabadilishaga tu. Sema amina.
Amen.
Watoto wangu wanasomeshwa.
Amen.
Na sijaomba mtu aje anisomeshe. No, mtu aliniambia tu pasa, nitasimama na watoto wako hawa wawili mpaka mwisho. Nikamwambia na kwa sababu utasimama nao mpaka mwisho, hautafilisika.
Amen.
Sema amina. Ambia mwenzako ishi na imani bana.
Ishi na imani.
Ndio maana ukiwa unakaa pale chini, ukiona watoto wako wanaingia njia mbaya na wewe unatembea na njia za Mungu, unakamata kitabu cha Isaia 43:26 inasema njoo tuhojiane, eleza mambo yako, unikumbushe. Hebu tusome tusikie, unikumbushe. Pastor, wewe soma hiyo kwa vizuri. Hiyo ni nzuri bana. Unaenda unamkumbusha Mungu, unamwambia why. Sasa si unajua Mungu anaenda na Mungu kwa sababu anakumbuka ahadi yake ni ya ukweli na amehakikisha. Mungu hawezi akakuruka. Anasema kama ni kweli anatembea kwa njia zangu na hajafanikiwa, mtoto wake anapata shida na amekuja kunikumbusha, anatuma malaika. So sema amen.
Amen.
Sitaki kwenda sana pastor. Tumalize tuendelee baadaye. Nasikia Roho Mtakatifu akiniambia tutaendelea baadaye. Watu waende wapumzike kwanza. Hebu soma hiyo andiko moja na huyu amalize hilo, nimalizie hapo, tutaendelea baadaye. Si sawa wapendwa? Sema amina. Na hiyo baadaye msikuje na haraka, nitawaombea. Sema amina. Na nimesema mkuwe marafiki na wenzenu. Hata kama ni wagumu, omba Mungu akupatie roho ya kwenda kumwambia mtu nataka tuende kanisani na asikie kuja. Sawa? Una remote. Hebu sema una remote. Kuna remote ndani yako na hujui. Hiyo remote uko nayo ni kubwa sana. Inaweza control everything you have.
Amen.
Everything you have or everything you need. You know I don't know English, but I can speak more than you. Wewe si umesoma, mimi sijaenda shule. Lakini neema ya Mungu iko juu yangu. Siku ile nilienda China nilikuwa sijui kuzungumza hata kidogo. At least ningeenda sasa ningewasumbua. Ningeongea ya kuomba ugali lakini sawa tu. Watajaza hiyo wengine. Unajua kuna watu wanasemaga ati mpaka uende shule usome. Ni vizuri kwenda shule kama kuna hiyo opportunity. Lakini kama hukuendaga na ukapoteza hiyo muda wako, bado Mungu atakurejesha tu. Sema amina.
Amen.
Nitaenda huko Ulaya nihubiri kwa Kiswahili, watafute mkalimani. Wow. I don't care.
Yes.
Watatafuta kile niko nacho. Mimi nikifika Ulaya nakwambia ukweli, Marekani. Na najua hivi karibuni mtaniona kwa TV nikihubiri nikiwa huko Amerika. Nasema Bwana Yesu anaokoa. Mzungu arukeruke hapa akisema anasema hivi. Yeah. Si useme amen. Nani alikwambia kujua kizungu ni kusoma? Ati unakuta Mkisii na Mkisii anatembea anasema hata wazungu wanawashangaa. Unaona mzungu akitembea na mzungu mwenzake akiongea Kiswahili. Acha kujidharau wewe. Beba lugha yako ya maana.
Amen.
Ukitumia hiyo lugha itumie mahali panapostahili. Kuna mtu ambaye hamwezi kuwasiliana kwa lugha yako, tembea na kizungu. Lakini mimi ni Mkikuyu na wewe ni Mkikuyu. You know, when I was there, you know, yeah, that. Acha hiyo. Hiyo majivuno ndogo ya pesa 8. Sema amina. Verse 26 inasema ni 43:26.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Kama ilivyoandikwa.
Isaya chapter 43 26.
26.
Kwa hiyo nitawatia unajisi.
Kwa hiyo Hiyo kweli 43:26 pastor.
26. Haya. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako Sikiliza, yani umeangalia ukakuta kuna shida napitia, yako matatizo napitia, kuna vitu ambavyo ni sawa, alafu ninatembea na Mungu na ni haki yako Mungu akupatie, unaenda kumkumbusha Mungu. Baba, si unajua mimi natembea na wewe Mungu. Hata Hezekia alipotumiwa kifo alikumbusha nani? Mungu. Akamwambia kumbuka. Sasa wewe unalala tu usiku na mchana, utakumbusha Mungu nini? Kwenye uzinzi upo? Si wewe. Nikisema wewe, wewe iweke kando, si yako. Mimi nataka kanisani kwenu ukija, nashukuru Mungu nahubiri, hawa ni mashahidi. Vile nahubiri hapa ndivyo nahubiri kwetu. Sema amina. Natumia neno wewe, lakini wewe si unajua pale utaliweka. Sema amina. Sasa unakuta wewe ni mzinzi, una mpango wa kando, mwizi. Unaibia watu kwenye biashara zako. Alafu unasema utakumbusha Mungu nini? You don't have, huna kitu cha kumkumbusha Mungu. Lakini ukitembea na njia za Mungu, uone ufanikiwe. Ukifanya biashara iendi. Ukienda hivi, unaenda kwa Mungu unamwambia Baba, si ulisema nikitembea na wewe utaniacha? Si ulisema nikiwa na wewe utanibariki? Si ulisema nikienda katika njia zako Baba utanipa utajiri? Where are you? Sema amina. Na Mungu unapomwambia yeye anaangalia faili. Akiona faili linasema kweli, anamwambia malaika nenda peana haki ya mwenyewe. Anasema upate kupewa haki yako. Sema amina. Unazo haki Mungu akiwa baba yako. Si kila mtu anazo haki mbele za Mungu, lakini wale ambao wamewapa uwezo wa kuitwa wana, wana haki kwa baba yao. Utajifunza mambo mengi baadaye.
Amen.
Nenda pastor pale chini.
Tasoma ile Psalms 128 kuanzia verse 3.
Zaburi hiyo. Verse 3.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako,
nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
Tazama, atabarikiwa hivyo
Biblia inasema atabarikiwa hivyo yule yule anayemcha Bwana.
yule amchaye Bwana. Bwana akubariki kutoka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, naam ukaone wana wa wanao, Amani ikae na Israeli.
Bwana anakubariki kutoka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, na ukaone wana wa wanao. Yaani unakufa ukiwa na miaka 40 unasema eti Bwana alikupenda, na watu wanasema eti Bwana alikupenda na sisi tukakupenda zaidi. Mungu anasema ukaone wana wa wanao wakioa na Hebu sema hafi mtu hapa. Mungu akikufanikisha atahakikisha umefurahia mafanikio yako. Yaani umefurahi. Kama ni gari ulifurahie. Sema amina. Hii mwaka nataka lori ya kuhubiri na nataka V8. Na siitishi sadaka. Mimi hata sitaki kujua itatoka wapi. Kuna mtu Mungu atamwambia wewe. Si useme amen. Shika neno la Mungu. Na Mungu atakubariki. Tusimame. Simama. Leo sitaki twende mbali. Nasikia Mungu akiniambia achia tu hapo. Alafu nitakufundisha baadaye. Sema amina. Wewe nenda kule, ukimaliza kukula rudi kwenye ibada. Kila mtu nitamwekea mikono yake ili nikuambukizie kitu cha kipya leo. Sema amina. Every day nita make sure nakuambukizia kitu. Leo nataka nikupe neema utajiri. Umeshaipata, unapenda utajiri. Kwa nini napenda watu kuwa matajiri? Kwa sababu utajiri unakufanya, unajua ukikosa pesa, kuna mtu sasa hivi unamuona, ukimsalimia anakusalimia nzuri, akienda ni mnyonge, nasema fulani ni mpole aongeagi, ni hela ana. Siku atapata hela, atapita hapa akitembea hivi. Hey, how are you? Kuna shida gani siku hizi? Hapa pako vizuri. Yaani kukosa hela unakuwa mnyonge. Ni nuksi. Sema amina. Mimi sikuhubiri zile pesa za kuambiwa nunua michanga, za kutii Mungu. Sema amina. Hebu mwambie kumtii Mungu. Mwangalie tena jirani yako, mwambie hebu niangalie leo. Mama mchungaji, hebu niangalie. Kesho kutwa hautaniona tena hivi. Utaniogopa hata vile unaniangalia. Sema amina. Mwambie mwenzako angalia sura yangu. Na ukajipige picha yako na ya kwangu pia nitapiga. Alafu baada ya miezi 3 tukutane tuangaliane. Hautakuwa niona tena nikiwa mimi. Sema amina. Wangapi wanajua inawezekana? Nasema upokee kwa jina la Yesu. Kitu ninachokifanya kwa hii ibada, nang'oa misingi mibaya naweka misingi mizuri. Naondoa magonjwa, laana, madhaifu. Nikitoka hapa nikienda Nairobi, hii si utani, nakwambia kweli. Nilikwambia jana, hata kama unajipaka mafuta ushaini, kuna siku hata hautajipaka, lakini utashaini tu. Neema ya Mungu itakuwa juu yako. Sema amina. Utabarikiwa kwa jina la nani? Na hii madhabahu ninasikia Roho Mtakatifu akiniambia, Pastor, kuna kitu cha kubadilisha. Na sijajua kwa nini Roho Mtakatifu ananiambia hiki kitu. Kila saa nasikia hapa lazima ufanye kitu kipya. Sema amina. Hebu sema kitu kipya. Inua mikono yako. Inua mikono yako juu. Funga macho yako.